La femme, c'est une force élégante, modèle, maîtrise et espoir. Happy International Women's Day to all women around the world. We are here today to celebrate women, their strength, their resilience, their battle they fought in silence, and of course, their impacts. We are live in Grace Studio, and LBC TV Voice of Hope has brought to you a debate between women, followed by a theme that says CROWNED IN STRENGTH, backed by Bible scripture in Proverbs chapter 31, verse 25. I am Priscilla and I am your host. And with me here, I have two amazing women of God, women of higher caliber, women of impact. They are wives, they are mothers, they are leaders. And I would like them to introduce themselves. Bonjour mes mamans.
Bonjour.
Alors, si LBC TV Voice of Hope, tunafurahi sana kukuwa na nyie kwa panel siku ya leo, na mbele tuendelee, ningependa tujitambulishe, mjiintroduire, tatuambia tu jina, kanisa kwenye unatokea, leadership position yake, huduma unafanya mkanisa, votre état civil na si possible même le nombre des enfants yenye uko nayo. Tutaanza na nani? Je pense que tutaanza na mama pasteur.
Shalom, shalom. Kwa majina bananiita Pasteur Sylvie Deborah, niko mama na mimi naongoza kanisa wanaita NGCC Shelter, ni communauté tuko ulimwenguni mzima. Kwa neema ya Mungu niko na watoto wanne, kijana mmoja na wasichana wa binti watatu. Nashukuru, nadhani natosha. Asante.
Ok, d'accord maman, merci. Alors maman?
Ya, shalom shalom. Na mie naitika kwa jina ya Mama Sophie na niko mama, ni mama kiongozi wa kanisa la CEPAC Sayuni Uganda Mission na niko mama watoto wengi. Nafikiri hiyo inatosha.
Ok, d'accord. So we have a mama pastor here, we have a women's leader. So I guess from their experience in the ministry and in the day-to-day life, we are going to learn a lot from them. So mama, tuko na ma questions zenye tungependa tuongelee yako, zenye ningependa mujibie parce que I do believe that kuko mtu pale nje mwenye itasaidia na itaimiza mwenye atatufata na mwenye ataona hii video itabaimiza katika safari ya kwenda mbinguni, mais aussi katika maisha yao ya kila leo. Alors ningependa tufuatilie pale, tuko na a series of questions na ndasoma question ya kwanza. The first question says, ningesoma question ya kwanza, je veux que tukue pamoja. The first question says, what does it truly mean from a biblical perspective to be crowned in strength? Alors je ne sais pas, tutaanza na nani mwenye atajibia la question?
Mimi naweza jibia na nilisisikia mzuri zaidi ku question ya kwanza kwa, ilikuwa mu lugha ya Kifaransa kwangu.
Ok, d'abord maman.
Nasema que signifie réellement d'un point de vue biblique être couronné de force?
Oui, bébé.
Kwa explication niliexplique kwa lugha ya Kiswahili kwa kuwa ni lugha nzuri napenda, ni lugha yangu ya kawaida ya mjini, na balituuliza kibiblia na mimi nikapata kibiblia ndani ya Genèse Mwanzo sura 1 mstari 26 kushuka kidogo. Genèse chapitre 1 verset 6 nasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu akamuumba mtu kwa sura yake na akampatia utawala. Ndani ya utawala mko ile autorité, yani ndio jibu. Kukuwa couronné de force selon kibiblia inabidi ukuwe mwenye Mungu alikupatia autorité, capacité yenye ko divine ya kibiblia. Na ndio maana nipande ile mshauri yenye ko Genèse chapitre 1 verset 26. Merci.
Ok, thank you mama. Mama Sophie?
Na mie naweza kusema kukua au kupata taji ya nguvu ni kusema kwamba inakuwa ni kazi ambayo imefanyika, ni matokeo ya kazi ambayo imefanyika. Yaani tunajua kwamba hauwezi ukapata taji kwa bure, ni kwamba kunakuwa kitu cha nguvu ambayo huyu mtu, huyu mama ameifanya ili kwamba aweze kupata taji.
Okay, thank you so much. Remember, it's all about women crowned in strength. So no comments, I will not comment more because Mama washasema tayari. Alors, la deuxième question, inasema many women carry silent battles. How does God use season of weakness to prepare us for strength?
Ilikuwa question numéro 3. Na ningependa Mama Sophie ndio mwenye ataanza kujibia.
Swali inasema ya kwamba wanawake wengi hubeba mapambano ya kimya kimya. Mungu hutumia misemo ya udhaifu kutuamsha au kutuandaa kuwa na nguvu. Ni kusema ya kwamba kama vile sisi wakina mama au wamama, mimi na wengine ambao wanatufuata au tuko tunajua kwamba kunakuwa mapambano, kunakuwa vita ambayo zinajoweza zikajitokeza huku na huku, lakini neno la Mungu linatuleta na kutuambia kwamba zaidi ya kwamba kutuandaa kwetu ni kwamba wanatuambia tusiogope, Mungu hatatuacha kwa yale ambayo yote tunaweza kuwa tunayapitia. Mungu anatuahidia kwamba nitakuwa na wewe, kama gisi alivyomwambia akamwambia Musa, nitakuwa na wewe wala sitakuacha, ujivike nguvu, uwe shujaa na wewe muhodari. Na sisi kama vile wakina mama tunayapata haya katika mfano mzuri wa Esteri ambayo alipambana ili kwamba aweze kufikia hiyo taji. Na sisi Mungu huwa anatuandaa tunayoyapitia yasitutie woga, lakini anatuandaa ya kwamba hatatuacha, atakuwa nasi.
So as mothers, as women, what I've just learned from what Mama has said, we should fight fear. We should not be afraid because we are strong. Mama Sylvie.
Merci. Beaucoup de femmes portent des combats silencieux. Ile ilinibariki sana parce que mimi niko mama, tena niko leader, niko kiongozi, nachunga watu, niko kiongozi wa kanisa. Najua ile vita ya kisirisiri na ile capacité ya combat silencieuse haiko ya kila mtu, iko karama ama zawadi kubwa Mungu ametupatia sisi wakina mama. Tuna vita zile tunapigana kisirisiri kwa ujasiri, unapigana kisirisiri bila kuongea upande mwingine, unaongea machache lakini makubwa zaidi inakuwa silencieuse, ni kisirisiri tunagombana nayo. Na ile nasema seme beaucoup de femmes portent des combats silencieux. Comment Dieu utilise-t-il les saisons de faiblesse pour nous préparer à la force? Nguvu ya wakina mama ni ile kunyamaza, ile ya kisirisiri ya kichini chini ya kunyamaza ndio nguvu yao. Lakini kwa ile nasema pour nous préparer à la force, force ya Mungu inaonekana wakati sisi tuko wadhaifu wa kina mama. Hapo ndio na manifeste na jitukuza zile nguvu za Mungu ndani yetu kwa ile kunyamaza yetu. Asante.
Thank you so much, Mama, for that. We really appreciate. I hope you are getting and you are learning from each and every explanation our mothers are giving out. Alors, question yenye nafata, c'est surtout une question ya ba leader, ba mama benye ni ba leader, especially in ministry. Parce que je sais que kila mwanamke ni leader. Anaweza kama ke ni leader, mais hii question inaenda specifically kwa mama benye ba leader mu côté ya ministère, mu kanisa. Et la question inasema, how can women in ministry guard against burnout while still leading with strength? Alors hii question ningependa Mama Sylvie ndio anze, parce que Mama Sylvie ni pasteur, iko mchungaji wa kanisa. Mama, à vous.
Merci. Ku lugha yangu hapa nilikuwa na ile question inasema comment les femmes dans les ministères peuvent-elles éviter l'épuisement tout en continuant à diriger avec force? Iko siri ya ministère. Kitu ya kwanza na kurépondre mwenye uko ministre, uko mjakazi wa Mungu ndani ya huduma umeitwa, kama vile mimi niko mchungaji tena niko wa kike na ninaongoza kanisa. Kitu ndakwambia, à se faire confiance. Jifaire confiance. Na nilitosha hii mfano bora katika Biblia, exemple niko clair kwa mwanamke banamuita Debora. Debora alikuwa mwanamke mwamuzi, juge, na alikuwa prophétesse, alikuwa leader. Se faire confiance, kukuwa à croire fermement à son appel. Zaidi mie Debora, Sylvie Debora, niko na mwito yenye nanifanya nijifaire confiance, nikuwe fermement, nikuwe na assurance malgré ile inaweza kuwa mitihani ndani ya ministère, iko kucroire à l'appel. Kama kuna appel, utakuwa mwenye utasimama, utajifaire confiance mwenyewe, hautaogopa malgré mes défis. Malgré ma défis tasimama juu kuna wakati ingine hatukubaliwi sisi wanawake kuma doctrine fulani, kuma ma parole fulani ya batu fulani fulani, lakini se faire confiance na kukua croire fermement à ton appel. Merci.
Naweza nikasema kwamba kama sisi wakina mama au kama sisi wa viongozi, kitu ambacho kitatusaidia ili kwamba tusiweze Kuchoka, kwa sababu kuchoka kunakuwa na hasara yake. Ukichoka lazima utarudia nyuma, lakini neno la Mungu linatuambia nini? Neno la Mungu linatuambia kwamba tuitoe mili yetu kuwa zabihu, na hata kuambia we mwenyewe unaweza kuwa huko unajisikia kuchoka, ungerudia nyuma, unapitia changamoto fulani fulani, lakini ukumbuke ya kwamba katika kujitoa kwako sio bure, na kwa kupata taji inabidi kutumika, na ukishatumika ndio utapata hiyo taji. Ndio maana tusijiziwie, yale yetu tunayapitia yasituziwie au yatuoneshe uchovu. Kuchoka utarudia nyuma, ukichoka utapoteza, lakini ukiendelea mbele tunajua ya kwamba kunakuwa taji huko mbele.
So to women around the world, from today onwards, if you had trust issues, please, from now on, trust yourself. Always be confident. Work with your head held high and never give up. In ministry or in any kind of situation in your life, never give up because women, we are strong.
Yes.
Thank you for that. La question inafata inasema, how can women overcome fear, insecurity, or self-doubt and still walk confidently in their calling? Donc hii question ni da ku surtout ni batu wenye biko muhuduma na batu wenye wanakuwaka na ile tabia ya iko na douter na ye peke, iko insécurisé na ye peke, maanake ye peke kwanza unajiona lakini haujiamini. Alors hii question ningependa Mama Sophie ndio mwenye aanze kwa kujibu.
Asante.
Ah, thank you.
Na mie ningesema hivi, Timotheo wa kwanza anasema hivi, mtu yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Sisemei vijana na lakini niko nasemea kama vile wakina mama, na ndani ya wamama pako vijana pia. Amene. Na hii inafanya kwamba ukijiamini hauwezi kuwa na woga. Ukijiamini utajua aliyeniita ni nani, nani ameniingiza kwenye kazi, na hii itakufanya kwamba hata kama itakuwa kama vile nataka kurudia tena kwa ile swali ambayo tumepita, hata kama ungesikia kuchoka, hata kama ungesikia kuvunjika kwa moyo, ukijiamini na kuamini huyu Mungu ambaye amekuita, hata kama mwili ungechoka, utakumbuka kwamba kila wakati mwili ni mdhaifu, mwili hautuitikii kabisa kumtumikia Mungu gisi ipasavyo, lakini kwa sababu roho iko tayari na tunapata nguvu katika yeye atutiaye nguvu, na hapo itakufanya kwamba usiwe na woga wala hofu.
I like that. Mama Sylvie, over to you.
Merci. Nadhani hii ulizo inarudia tu kwa ile ulizo kama vile ile ulizo ya mbele batuuliza na nikaleta jibu kama c'est faire confiance. C'est faire confiance itasurpasser, itatosha ile woga, insécurité, ile doute uko nayo. Kitu ya kwanza ile kukujifaire confiance itakupatia violence ya kutosha boga, ya kutosha doute, ya kutosha kujishakia kama uweze sasa vile mwanamke. Utajifaire confiance. Utakuwa fermement ya appel yako. Wakati Mungu anakuita, anakuekipaka. Hauko tena mdhaifu, unaweza. Hauko tena mwenye utatembea na woga, unaweza. Hauko tena utatembea na kujishakia parce que utakuwa na confiance ya appel yenye Mungu amekupatia. Na point ya tatu nitaongezea kwa ile ni kufaire confiance kwa Mungu. Mwanamke, Mungu anakupatia appel, unaweza. Hautatenda kwa mtu wa woga, utakuwa utafaire confiance ya Mungu alikufanya chaguo lake. Amekufanya privilege, umepata privilege ya kupatia confiance. Una confiance nawe kama mwanamke unaweza. Kuna macapacité uko nazo zenye unaweza fanya faire face na zile madoute, na zile insécurité, na zile boga. Ni kujiamini na kuamini Mungu amekupatia appel. Ingine naongezea pale kwa ile ulizo yenye wanatuuliza, ndio nijibie. Tuko na exemple ya bien ya kufata. Tuko na mfano bora katika Biblia ya kufata. Kuna mwanamke wanamuita Deborah. Alisimama tu na Mungu na alileta témoignage ndani ya Israeli. Kuna mwanamke wanamuita Esther. Alisimama tu na Mungu, akadefendre taifa la Mungu. Yenye esprit de mort ilikuwa ishasimama, akadefendre. Kuna mwanamke mwingine wanamuita Ruth. Ruth kwa mfano bora. Kuwa na après appel yako, malgré appel yako, kuwa na exemple à suivre ya wanawake katika Biblia itakusaidia. Merci.
Thank you so much. And I'm sure with the answers, the responses we are getting, it will help you overcome the fear, the insecurity, and the self-doubt that many women out there they have.
Yeah.
Alors, hii question yenye inafuata ni question yenye ni maisha tunaishi sana mkanisa. Donc, ni maisha tunaishi sana mkanisa. Et la question inasema, how can women in the church Strengthen one another instead of competing or comparing. Donc ni situation tuko nazo mu makanisa sana, unakutanishaka banamuke surtout ba mama mkanisa ndio wenye banakuwa biko nafanya ma competition, kujicomparer, kuangalia huyu wa chini, mimi niko wa yulu. Alors c'est vile shie banamuke ba mkanisa tunaweza fanya aye juu ya kutiana nguvu au lieu ya kukuwa na jicomparer au kufanya ma competition mkanisa. Ah, tutaanza na nani?
Naweza nikajibia pale kama vile sisi wakina mama wanaleta mfano mzuri kwa kanisa, na ili kwamba tuweze kuendelea, hatuko juu ya kushindana, hapana, lakini tuko kwa kuwa umoja.
Ah, Mama Sophie will go first.
Umoja ni nguvu, tena matengano inaleta udhaifu. Lakini kanisani ukikuwa weye na huyu na huyu, tunaweza tukafanya kitu kikubwa. Nazoea sana kuisema hapo, hata kanisani kwetu naambia wamama kuja, mkuje tushiriki. Tukikuwa pamoja tutajua shida ya huyu, tutajua shida ya huyu, tutapita. Najua kanisani wachungaji wanatufundisha neno la Mungu, lakini sisi wamama tukikuwa pamoja tutajuliana hali, tutamjua huyu ndugu yetu iko na shida gani, anahitaji nini, nini kinahitajika. Tutapita odelea ya kanisa, tutaingia, tutavuka mipaka, tutajikuta kwamba tumepita vibambazi, tutafika kwenye wachungaji wetu wafikagi, tutafika kwenye hata mapresida wawezi wakafika, tutaweza tukagundua hata shida yenyewe hata chairman hakuijua, lakini sisi tutaijua kwa sababu tulikuwa pamoja. Kama huyu atarudisha habari ya kwenye iko, tutaijua, tutasema tutafanya nini hapo ili kwamba tufanye nini, tulete suluhisho kwa hii. Na hiyo inaomba sacrifice, ni kujitoa tu kwetu. Kujitoa na kukuja itatufanya kwamba kuwa pamoja. Tulisema umoja ni nguvu. Tukishirikiana hatutafanya kushindanishana. Kushindanishana hakutakuja kwetu. Kwa sababu gani? Ninataka nijue kwamba jua nini Mama Sylvie anafikia hapa, alifika namna gani? Sitashindishana na yeye, lakini nitataka nijue, na hapa nitajimzogelea, naambia mama mchungaji, pastor, ulifikia hichi kiwango namna gani? Namna gani tutatoka katika huyu umasikini ambayo tunaishi yemo? Jua namna gani tutamsaidia huyu ndugu yetu, tumfikishe na yeye hapa kwenye na wengine wanafikia. Nitasema tuko na hadithi moja katika lugha ya mama yangu, nasema umugenzi agukunda agukura mu cyago akagushira mu bandi umwizero ukaboneka. Ni kusema nini? Mtu mwana anakupenda anakutoa katika kule kwenye uko mfichika, anakuleta kwa wengine, alafu wengine wanafanya nini? Wanasema pana, huyu mwenzetu angali nyuma. Kuna kuwa matumaini. Matumaini ikionekana, huyu mtu na yeye hata kama alikuwa alirudia nyuma atatiwa tena nguvu. Anasema kumbe pako wamama wenyewe wanaweza wakasaidiana kwa kiwango kufikia hapa. Na tunawaona sana wamama wengine wanapana hata mikopo bila kwenda banki.
Yeah, that's true.
Wanapana pesa, wamama wanapana pesa, wamama wanasaidiana kiuchumi, kimawazo. Wengine atakuja anasema mie kwenye nafikia siwezi, hii ndoa hapana. Lakini akikutana na mwenzake anamwambia, anamfariji, anasema kumbe inawezekana, na anaendelea. Na hapa tunajikuta ya kwamba tuko tunalijenga kanisa. Ule Mkristo angepotea kwa sababu ya shida zile alikuwa nazo. Huyu mama mwenyewe angepotea kwa sababu ya yale yenye kwa anakabiliana nayo, kwa sababu tu amefanya hatua ya kufika. Mimi nasemaga ukifika tu kuna suluhisho.
Amen, amen. That's really deep. No comment on that. Mama Sylvie, over to you.
Merci. Nasema question, nasema comment les femmes dans l'église peuvent elles se fortifier mutuellement au lieu de se comparer ou de rivaliser. Nilipendelea nizungumzie kidogo kwa hii kuko mo comparaison na rivalité. Déjà tuko bamama betu, tuko église, tuko ndani ya kanisa, inamaanisha kama tuko wamama tunaokoka. Hawa ni wamama wanaongelea, ni wamama kanisani. Juu tuévite hii comparaison isikuwe katikati yetu ya kujicomparer. Jibu ya kwanza ni kukuwa unis. Ka tuko unis, hakuna comparaison parce que tuko na target moya, tuko na lengo moya ya kwenda mbinguni. Nikijua kwamba huyu amepata ni baraka yetu si wote.
Nikijua kwamba huyu mama amebarikiwa, sisi sote tumebarikiwa, tumefaulu. Kitu ya kwanza kwanza inabidi tukue ini. Tukue na objectif moja ya kwenda mbinguni, tukue na lengo moja ya kuwainua wale wadhaifu. Kwa sababu Biblia inasema na wenye nguvu wawainue wadhaifu. Kukua ini ndio point ya kwanza. Na ingine ya pili, juu hii rivalité sikuwe katikati yetu. Inabidi point ya pili ni kuvaloriser wengine. Biblia inasema umuone mwenzako bora kuliko wewe. Hakutakuwa rivale kwa mimi namuona ke mama Sophie njeko zaidi yangu, kwa dada njeko zaidi yangu, nitamupenda, hakutakuwa rivale. Na Biblia zaidi inatukataza tusifanye kwa kujisifu, tusiitumike kwa kujitapa. Kwa kuwa wakati tunajitapa tunajisifu, inakuwa en dehors, inakuwa nje ya maandiko. Jinsi hao ni mama kanisani, ndawashauria tu wamama wenzangu ni kukua ini. Kukua kukamatana main dans la main, umoja kwa umoja, kukamatana mkono kwa mwingine. Ukaona wengine wa mama mwingine ni mdhaifu, isikuwe chanzo ya kumwongea vibaya, isikuwe chanzo ya faiblesse yake kuicritiquer, isikuwe sujet ya kuibeba nje kwa wengine, lakini kuwe nguvu yenu imuinue anakuwa mnyonge, nguvu yenu iinue anakuwa mdhaifu. Ndani ya union ndio tutajua kuinuana. Ya pili pia hakutakuwa rival, hakutakuwa rival juu tunapendana, namuona mwenziwe kuwa bora kuliko mimi. Itasaidia ile rivalité haitaonekana ndani ya wamama kanisani. Na pia kulipenda neno, kupenda neno la Mungu. Neno la Mungu itaondoa ndio. Unajua wakati tunakuwa kanisani kuna kwale pia makarakta tutoka nazo nje za rivalité, za kujionesha huyu amevaa hivi, huyu ajua yake kuongea na akaongea naongea mashamo anaongea, kuna kwa critique. Lakini pamoja na neno la Mungu itatutosha ile makasheshe kidogo kidogo ndani yetu, na mimi najua siku moja tutamlaki Kristo mawinguni. Merci.
Thank you so much. So the main point here is to be united as women in church. Tukuwe na umoja.
Yes.
Tukuwe na avoid criticism. Maana ile kukuwa na tabia ya kucritiquer wengine. Tukuwe na acha ile. Tukuwe aussi na what we call consideration. Tukuwe na
Yes, yes.
Na ingine ningesema da Priscilla, mtu hawezi kuyafanana maisha ya mwenzake.
consider kila mtu anamconsider. Oui mama. Yeah, kweli.
Hapana. Tulisema juu ya kujiamini. We unakuja weye kama weye, una nyota yako na mwingine kuna nyota yake.
Yeah.
Sasa tukiviunganisha vitafanya kitu kikubwa.
Amen.
Amen.
Sasa mimi nikikufanana, maanake tunarudilia ile ile. Sasa hatupendi kurudia, lakini tunapenda kuendelea
Amen.
Amen.
mbele.
Amen.
Kila mtu anakuwa gisi alivyo. Kama nakuona we gisi ulivyo, naweza nikakufurahia muonekano wako, gisi unavyovaa, lakini siwezi penda nikuwe weye.
Amen.
Naweza penda niwe mimi kama mimi.
As women in church, let's avoid trying to be like another person. But remember, if you try to be like me, you will not be me, but will be a photocopy.
Yes. Yes.
Ukapenda ukuwe Samia, utakuwa mimi, lakini utakuwa njo photocopy. Alors, tukuwe na avoid bile mkanisa, kasa vile wanawake ambao wanamuogopa Mungu. Alors, question ya mwisho yenye tutaenda nayo inasema, what daily spiritual discipline help you remain strong and grounded in Christ? Ningependa Mama Sylvie atenda first na question.
Ulizo.
Inasema, what daily spiritual discipline help you remain strong and grounded in Christ?
Merci. Quelle discipline spirituelle quotidienne vous aide à rester forte et enracinée en Christ? Merci. Kitu ya kwanza nakwambia, niko na mfano bora. Mimi ni mchungaji, lakini niko mchungaji muombaji, niko muombezi. Napenda kazi ya intercession. Na hata kanisa mimi naongoza, niko mwanamemba, niko mmoja ya waombaji ndani ya kanisa. Na ile inanisaidia kukua nguvu na kukua na ile assurance ndani ya Kristo. Kitu ya kwanza, shauri ya kwanza nitakupatia ni kutafuta maisha ya maombi. Baada ya maisha ya maombi, ya pili, maisha ya kulisoma neno. Ukakuwa muombaji unalisoma neno, utakuwa na nguvu katika Kristo. Utakuwa na discipline. Inatupatia discipline. Mimi nataka Biblia iko agenda, Biblia iko catalog. Kunaweza kuwa vitu vingine vinakushinda yenye iko kirahisi, kiyulu, lakini unaposoma Biblia inakupatia discipline na mwelekeo mwingine ya kutembea katika maisha ya Ukristo. Kama uko muombaji, ongeza kusoma Biblia, kwa kuwa Biblia inatufunulia kitu yoyote ya kusaidia katika discipline za kiroho za Ukristo. Kitu kingine naongezea dada, itakuwa maprincipe.
Amen.
Maisha ya Ukristo haiko tu kwa upagani, tutembea na maprincipe, siwezi enda hapa, siwezi fanya hiki. Maisha pia ya Ukristo, mama mwenzangu unanisikiliza, inabidi kuwa na maprincipe. Nini nakoki kosala te, nini pia nakoki kosala te. Zalaka pia na maprincipe. Kuwa na maprincipe ndani ya maisha yako, usitembee tu ngulu ngulu, unaenda huku unaenda huku. Naenda kupatia mezali yenye watu wengi wanajua, nasema unatembeaka na nani, nakwambia uko nani. Kuwa na njia discipline ya Kikristo, kuwa na maprincipe. Usiende kila nafasi. Usisherekee kila kitu. Parce que tout m'est permis, mais tout n'est pas utile.
Merci, Mungu awabariki.
Amen. Mama Sophie.
Ndio, asante. Na mie inaweza nikasema pale kukomaa au kitu gani kitatusaidia ni kusoma neno la Mungu. Sasa alisema ni hapo ndipo tunakuwa tunafarijika, tunaimarika katika kusoma neno la Mungu. Maombi pia inatusaidia na hiyo inatuwezesha kukomaa kiroho. Utakutana, itakusaidia ule uvitu udogo udogo. Sio kila mpepeo ambaye utakuja utakupeleka.
Yeah.
Kwa sababu gani? Umeikaa chini, unatulia, unaona itakusaidia hata kama na weye ujue gisi ya kutembea, hata kutumikisha kwa nini kwa muda wako, kwa sababu tunaona gisi Mordekai alimwambia Esther, alimwambia hii ndio wakati, hii ndio wakati ili kwamba uweze kufanya nini, tunakuhitaji.
Yeah.
Na sisi kama wakina mama ndio muda wetu ambayo wanatuhitaji, wanakuhitaji kwako, nyumbani kwako, watoto wako, mume wako, kominote yako, nchi yako pia. Ni wakati ambapo tutatumia vizuri hata muda wetu, vitatusaidia kujikuta ya kwamba tuko mpozisio mzuri pamoja na Mungu, tuko mpozisio mzuri pamoja na familia zetu, na hii itatusaidia kuendelea mbele, na tunajikuta kwamba katika ile muda kutumikisha vizuri. Jua we kama mama utajipanga, ujue muda wa kusoma neno la Mungu, ujue muda wa kanisa. Sio sasa tulisema tunahitajika tuonekane, tukusanyike, lakini kwa sababu hatujui kutumia muda, hakuna gisi, mtaniesikize, mtanisaidia, mtanihurumia, sitaonekana.
Hakuna shida.
Kama wewe utasema Mama Sylvia tutakuona leo, Priscilla tutakuona. Sasa mimi nikikia mimi peke nitafanya nini?
Hakuna.
Hakuna. Na hii itafanya kwamba vitu vibakie vinazorota, hakuna kukomaa. Lakini tumeitwa tusibakie wabebe, tusibakie watoto wadogo. Aseme tulipokuwa wadogo tumesema kama watoto wadogo, lakini tuko watu wazima tunasema vya kikubwa. Na kama tunataka tufanyike vile vitu vya kikubwa, inatubidi tujue kujipanga sawa sawa katika maisha yetu, moyo wetu tunafanya hiyo. Gisi mama amesema kama utaomba Mungu ni kutumikisha muda, utajua ni saa gani nitaomba Mungu, ninahitajika kusoma neno la Mungu, nahitajika kukusanyika kanisani, wananihitaji, nyumbani wananihitaji. Ni hiyo nimetaka kusema.
Thank you so much. Tunashukuru sana mama kwa ile majibu zimetupatia. Mais avant tutoke hapa nisikia mama Sylvie anasema que tellement que wewe ndio mchungaji wa kanisa lakini tena uko membre wa intercession.
Yeah.
Sasa nipenda nijue kule kwa intercession ni wewe ndio unaongoza intercession au na uko mwanamemba wa intercession?
Merci. Nadhani kwa kanisa letu Shelter NGCC iko tuko na wachungaji wanapenda maombi na kujibia kama niko mwanamemba. Niko membre parmi les intercesseurs, waombaji wa kanisa, niko katikati yao pia mmoja wa waombaji na wananiongoza pia.
Sasa mama, ningependa nijue tellement que wewe ndio pasteur et puis tena unakuwa kule membre, hakuna ma how do you call it, challenges au machangamoto zinatokea hapo tellement que uko pasteur mais peut-être hautapenda kiongozi wa intercession akwambie mama fanya hivi, tellement que wewe ndio tena mchungaji.
Ndio. Yeah.
Sana kwambia mama Sylvie utafanya hivi au mama Sylvie usifanye hivi. Hakuna changamoto zozote zinatokeaka ku ile nafasi?
Hakuna changamoto kwangu kama vile mimi kiongozi na waongoza kama vile mchungaji wao. Juu ya nini? Niko kwanza na ile bo, sijisifu, na Biblia anasema atakayejisifu ajisifu katika Kristo. Niko mchungaji wa Mungu amenipatia ile roho ya kukua ambo, ya unyenyekevu, ya kutulia. Ni watoto na nguvu yetu kanisa la Shelter, hatutumike na wa collègue de service. Hatutumike na wa collègue de service, tutumike na watoto. Na kama ni watoto kwangu wanajua limite yao kwangu, na mimi najua pia limite yangu kwao. Wakati niko kiongozi, mimi najua kama ni neema tu Mungu amenipatia kuwaongoza. Siko chef. Siko chef. Niko tu mtumishi, na zaidi anataka kuwa mkubwa inabidi kuwa mdogo. Wakati niko kule wananiongoza ni watoto wangu, mimi naongoza kiroho. Lakini gisi mimi ndio nimempatia uongozi. Mimi ndio nimemchagua, nimemteua kuwa kiongozi wa waombaji wa intercession. Na wakati mimi namteua vile, anajua kwanza niko kiongozi wake. Zaidi ya hayo niko mchungaji wake. Na amefunzwa, anani devoir respect na mimi namdevoir respect. Sasa niko kule kwa intercession na mimi niko chini ya madaraka yake.
Amen.
Akaniambia kwa mfano, ananiambia mama, anaita mama, wewe utatuongoza leo kwenye maombi, kwenye mirago.
Niko tayari kuiongoza. Ninashuka na naongoza. Ninatii kama vile yeye amekuwa kiongozi. Kwa kuwa napiga pia pendo vizuri. Mama unapiga pendo mzuri. Usifa na maabudu. Situmi kanisani lakini kumirago niko mzuri kutuma sifa na maabudu kwenye mirago, kwenye maombi. Sasa akasema leo mama nitatutumia sifa na maabudu kwa intercession. Kukundi yake yenyewe anaongoza. I'm ready. Niko tayari kuyafanya. Tena kwa upendo, tena kwa uzuri, kwa kuwa mimi najua malipo yapo.
Amen. Amen.
Asante.
Oh, thank you so much. One thing I've just learned from what Mama said, to be humble.
Asante. Yes.
Kama vile kiongozi kwa wanyenyekevu, tukuwe na kuwa humble.
Yeah.
Sasa vile waongozi na itakuwa kitu cha maana.
Yeah.
So I say hello and praise the Lord to all people from Shelter, and I'm saying praise the Lord to all the people from CEPAC Sayuni.
Yeah. Yeah.
Acha Mungu awabariki.
Asante.
Amen.
So thank you for following, thank you for watching, but the next session will be all about our day-to-day life, because the session I am from handling was all about women and it went so much in the Bible and in the ministry. But the next session will be all about our day-to-day life. So do not miss that session. Stay tuned.